Na tunatoa mwito kwa wanachadema nchi nzima katika hali hii ya wimbi la pili la maambukizi, wanachadema nchi nzima warejee waraka namba 1 wa katibu mkuu wa chama wa mwaka 2020 unaohusu hatua za ndani ya chama za kushughulikia jambo hili na kukusanya taarifa katika maeneo mbalimbali kupitia vikosi kazi kama ambavyo vimeainishwa katika waraka namba 1 wa katibu mkuu wa mwaka 2020. Jambo la nne, ndugu zangu, pamoja na jitihada tunazoendelea kuzifanya za kukabiliana na janga la korona, jitihada hizi za kukabiliana na janga la korona zisitutoe bado kama Watanzania kwenye mstari wa kufahamu vile vile kwamba ukiondoa korona ya kiafya ambayo inaikumba nchi yetu kwa sasa, nchi yetu toka mwaka 2015 kimsingi iliingia kwenye janga la korona ya kisiasa, ambayo athari zake korona hiyo ya kisiasa imekuwa ni uwepo wa magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kudhibitiwa kwa uhuru wa vyombo vya habari, magonjwa ya kudhibitiwa kwa uhuru wa kisiasa, magonjwa ya kudhibitiwa kwa haki, na kilele chake kikatimia katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2014 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tusisahau janga hili kwa sababu kutokuwa na uongozi sahihi ndio ambao inapelekea hii hali ya kutokuwa na serikali yenye kuwaongoza wananchi ipasavyo, nchi inavyokumbwa na majanga kama ilivyo hivi sasa.